Wengi tunafahamu baada tu ya penzi la Diamond pamoja na Zuchu kuvunjika, basi yaliongelewa mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo ni sababu ipi ambayo ilipelekea penzi hilo likaweza kuvunjika. Maneno mengi sana yaliongelewa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mwanadada Wema alihusishwa kwa kiasi kikubwa sana kuonekana kuvunja penzi hilo, kwani msanii Zuchu alishawahi kuingia kwenye mtandao wa kijamii na kumtaja Wema kuwa sababu ya penzi lake kuweza kuvunjika, kwani alikuta meseji nyingi sana ambazo amechati na msanii Diamond Platnumz, lakini pia meseji hizo wakioneshana mahaba mazito. Sasa ni kama vile Zuchu alikasirishwa na kitendo kilo, lakini pia Wema Sepetu alijaribu sana kumtafuta Zuchu ili mradi kumuelewesha, lakini Zuchu ni kama alikuwa tayari amekwisha mchukia mwanadada Wema Sepetu. Na isivyo kawaida, siku ya leo kubwa zaidi, mwanadada Wema Sepetu amepata mazungumzo mafupi na mwanadada Zuchu, lakini pia ameongea naye kwa kirefu zaidi kuhusiana na mahusiano yake kati yeye na Diamond, kwa sababu yeye pamoja na msanii Diamond walishawahi kuwa na mahusiano hapo nyuma, na hivyo basi alichomuelewesha Zuchu ni kuwa yeye pamoja na Diamond wataendelea kubaki maex, kwani kwa sasa hivi yeye ana mtu wake mwingine ambaye ni Whozu. Wengi tunafahamu Whozu pamoja na Wema Sepetu kwa sasa hivi ni wapenzi wa muda mrefu, isivyo matarajio ya watu wengi. Wengi walijua kuwa Wema Sepetu pamoja na Whozu hawatodumu, lakini kwa sasa hivi wameweza kudumu kwa muda mrefu sana. Sasa Wema amejitetea sana kwa Zuchu kuwa kwa sasa hivi wameamua kurudiana na msanii Diamond Platnumz, hivyo basi anatakiwa aendelee kufanya majukumu yake kama mwanamke wa Diamond, lakini pia aendelee kuzifata ndoto zake za kuwa mwanamuziki au mwanamuziki mkubwa wa kike hapa barani Afrika. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo Wema Sepetu ameweza kuliwasilisha siku ya leo baada tu ya kumfata Zuchu na kumuelewesha jambo lizima lilivyokuwepo. Na sababu baada ya Wema Sepetu kuongea na Zuchu, basi ikawa rahisi sana kwa msanii Diamond Platnumz kumuelewesha Zuchu, na baadaye mambo yao yakaendelea kuwa sawa, na kwa sasa hivi Zuchu hana ugomvi mkubwa au hana ugomvi wowote na mwanadada Wema Sepetu, lakini pia ugomvi wake na msanii Diamond umeweza kuisha, na kwa sasa hivi wameweza kupatana na mambo mengine yanaendelea. Na msanii Zuchu aliondoka nyumbani kwa Diamond, lakini kwa sasa hivi tayari amesharejea upya na kuendelea na maisha mengine na ameshamsamehe moja kwa moja. Kumbe Wema Sepetu alikuwa chanzo kikubwa sana kwa penzi hilo kuweza kuvunjika, kwani baada tu ya kumuelewesha mwanadada Zuchu, basi akaamua kumsamehe Diamond kwa sababu Wema ametumia busara kubwa sana kuweza kumuelewesha. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.